Umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu wengine ambao siku zote wana hela? Yaani siku zote ukiangalia maisha yao ni kama tu yana mpangilio, wana hela, lakini kuna watu wengine hata akipata hela leo, kesho unakuta hana hela. Umewahi kujiuliza ni vitu gani hivi ambao hao watu ambao wana hela siku zote wanafanya? Leo nataka tuongelee hili swala. Je, hao watu wenye hela ni vitu gani hivi wanafanya ambao vinawafanya na vinawatofautisha na watu wengine wa kawaida? Karibu. Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa hiyo kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha au ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini watu wengine siku zote wanakuwa na hela? Ukiangalia maisha yao siku zote wanakuwa na hela, wanakuwa kama wanajua kuzitumia vizuri, lakini kuna watu wengine ambao leo unakuta anapata hela, kesho hana, leo anapata tena hela, kesho hana. Umewahi kujiuliza hivi hii inatokana na nini? Na hawa watu ambao siku zote wanakuwa na hela ni vitu gani ambao wanafanya ili unakuta kwamba hawaishiwi, ni vitu gani hivi wanavifanya? Leo nataka tuongelee hili jambo. Kitu cha kwanza ambao watu wenye hela huwa wanafanya ni kwamba wanakuwa na mipango ya hela. Wanakuwa wamefanya mipango yao ya hela yao kwamba hizi ndo hela ambazo ninazo, hizi ndo hela ambazo ninategemea kuwa nazo. Je, nitazifanyia nini ili maisha yangu yaweze kuendelea? Kuna namna nyingi sana ya kuwa na mipango ya hela, na wakati unafanya mipango yako ya hela lazima uweke hela kwenye vitu mbalimbali. Kuna vitu vya umuhimu, kwa mfano labda kuweka akiba, kuwekeza, labda una uwekezaji wako, labda unajenga nyumba, lazima pia uweze kupangilia ile ambao uweze ukamaliza mradi wako. Lakini pia cha muhimu zaidi, wakati unafanya mipango yako ya hela, lazima pia uweke hela kwa ajili ya kuenjoy maisha. Haya maisha ni haya. Watu wenye hela pia wanaweka hela kiasi fulani kwa ajili ya ku have fun, kwamba unaenjoy maisha. Haya maisha ni haya haya. Huwezi kusema tu siku zote kwamba hizi hela nazichukua ni za kuwekeza, sitakuwa na hela za ku have fun. Hapana. Na ukiwa unafanya hivyo ndo mara nyingi utakuta labda ghafla tu umeamua, jamani, nataka nifanye kitu hichi, kitu ambacho ulikuwa hujakipangilia. Kwa hiyo lazima tuwe tuna mipango ya hela yetu. Kama kwa mfano unapenda kusafiri, lazima ujue labda nataka nisafiri kwenda hapa hapa na hapa, ni kiasi gani natakiwa niwe nacho ili niweze nikasafiri. Na kwa unapanga tu kwamba napenda kusafiri, nitaweka hela ya kusafiri. Nataka niwe nawekeza, nitakuwa naweka hela ya kuwekeza. Watoto wangu wanaenda shule, unakuwa na umeweka pia na hela ya kwa ajili ya ada. Kwa hiyo hivi vitu haviji kwa kushtua, hapana. Unakuwa na mpango wa hela yako. Ukiwa na mpango wa hela yako, yani utakuwa ushtuki kwamba Januari ikifika najua natakiwa nilipe ada, hela ipo tayari. Najua natakiwa nilipe kodi, hela iko tayari. Unakuwa ushtuki ushtuki, hapana. Vitu vinakuwa vimeenda kwa mpangilio. Kitu kingine ambao watu wenye hela huwa wanafanya ni kwamba wanaepuka matumizi ya papara. Unaweza tu haujapanga kutumia hela yako, ghafla ulikuwa unatembea barabarani ukakutana na kitu ambacho unakipenda, ghafla unajikuta kwamba unatumia hela ambayo ulikuwa hujaipangilia. Watu wenye hela mara nyingi sana wanaepuka vitu vya papara. Na hii ni muhimu sana kwa sababu unaweza kukuta tu kila siku unanunua vitu ambavyo ulikuwa hujavipangilia. Ndio maana pia tunaposema labda unavyopanga bajeti yako kuna hela pia ku have fun, kwamba hii kwa sababu ni ya ku have fun, labda ndio ukikutana na hicho kitu ambacho ulikuwa hujapanga unaweza ukatumia hapo. Lakini kama ni kitu kikubwa ulikuwa hujakipangilia, lazima pia ukae chini ujiulize, je, hichi kitu ninakihitaji? Watu wengine wanasema, wataalamu wanasema kwa mfano kama ni kitu ambacho kidogo ni cha bei ghali, kama ulikuwa hujakipangilia unaweza ukaamua kwamba subiri nilale niamke kesho, kama kesho bado nitakuwa nakihitaji. Kwa sababu kwa mfano sisi wanawake labda unaweza ukatoka hapo uone pochi mpya unaitaka, unaona viatu vipi unavitaka, unaona magauni mapya unayataka. Mara nyingi pia ni vizuri zaidi ukasema okay, nilikuwa sijapangilia hii hela, labda ile hela yangu ya kuhafa nimeshaisha, basi subiri nilale kwanza niamke. Je, bado hichi kitu kweli ninakitaka? Na kama ninakitaka, unapanga tu kwamba okay, labda sio wiki hii, labda mwezi ujao nikiwa na hela nitakipangilia niweze nikakinunua. Kitu kingine ambacho watu wenye hela wanafanya ni kwamba wana account kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Unaweza kwa kwanza unaweza tu ukawa labda na account mbili. Kuna ile ambayo labda ni ya matumizi ya kila siku, kuna nyingine ambayo labda una ya kulipia labda bili zako. Kwa hiyo labda mwanzo wa mwezi kwa mfano, wewe ni mtu ambaye unapokea mshahara, unakuwa kabisa mwanzo wa mwezi ukifika unakuwa unajua kabisa bili zangu zote ni kiasi hichi, hiyo hela unaipeleka kwenye ile account ambayo ni ya bili. Ili ikifika katikati ya mwezi ile bili unatakiwa kuilipa haikushtui kwa sababu ulikuwa umeshatenga kiasi fulani kwa ajili ya hizo bili.
Na unakuwa tu na akaunti ya matumizi yako tu ya kila siku. Kwa hiyo lazima uwe unaweza kujipangilia. Watu wengine pia wanajua kwenye kujicontrol, labda wanakuwa wanajua kabisa labda kwa wiki natakiwa nitumie shilingi fulani, kwa hiyo wanakuwa wanaituma kabisa hii hela kama ni kwenye akaunti fulani ambayo hii ndio itakuwa hiyo wiki. Hata hiyo wiki inavyoenda unakuwa unatumia hiyo hela. Kama ikiisha kabla hapo unakuwa unajua okay, hii hela nilikuwa nimeshaipanga kwa ajili ya wiki hii, mbona imepita tu siku tatu alafu imeisha. Kwa hiyo watu wenye hela pia wanakuwa tu na mipango hiyo kwamba kuna zile bili za muhimu. Hautaki ifike tarehe 20 unaanza kushangaa, he jamani, kuna hivi na hivi nataka unifanye na sina hela. Hapana, lazima wewe mwenyewe uweze ukajipangilia ni vitu gani ambavyo lazima nilipie. Kama bado muda hujafika unakuwa umeteka kabisa ile hela yako. Kitu kingine ambacho watu wenye hela huwa wanafanya ni kwamba wanafanya automation, kwamba una automate vitu, unarahisisha vitu. Kwa mfano unajua kabisa labda nataka niwe naweka akiba ya 10% kwa ajili ya akiba, labda na 10% labda ni ya uwekezaji, labda 10% nyingine labda ninalipia ada, kuna 20% labda ni za bili zangu. Unajua kabisa kila mwezi hizi ni hela ambazo lazima uzitoe. Kwa nini usirahisishe haya mambo? Kwa mfano unakuwa umeongea kabisa na benki yako, kuna zile zinaitwa standing orders kwamba kila labda tarehe 1 au tarehe 2, tarehe 3 ile hela inaenda kwenye ile account. Ukifanya hivi kuna vitu ambavyo vitarahisishwa sana, na malengo yako ni rahisi zaidi kutimia. Kwa mfano wewe mwenyewe ukijiwekea kwamba kila mwezi nakuwa nawekeza 10% ya mapato yangu, na umeshajiwekea kwamba tarehe 2 hii hela inatoka kwenye hii account inaenda kwenye ile account ya uwekezaji, hata wewe bila kufanya chochote hiyo hela inakuwa inaenda. Inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu utakuta mwisho wa mwaka yale malengo yako ya kuwekeza yanakuwa yametimia. Ni hivi hivi tu tunafanya hata kama kwenye kulipa madeni au nini, unakuwa tunaamua kabisa ni shilingi fulani za kulipa ile deni, ili isiwe kitu ambacho lazima mwenyewe uwepo ili ufanye. Hapana, unakuwa umeshaweka hizo standing orders, kila labda tarehe 2 tarehe 3 hiyo hela inatolewa inapelekwa huko. Utajishangaa tu kwamba mwisho wa mwaka, miaka 2 miaka 3, malengo yako ya kifedha yanatimia kwa sababu ulikuwa umefanya hivi vitu ambavyo ni automatic. Hizi hela zote zikishaenda zinapotakiwa kwenda, unajua kabisa hii hela iliyobaki labda ni mimi tu kuitumia ninavyotaka, na inakuwa inakusaidia kwamba malengo yako yanatimia. Kitu kingine ambacho watu wenye hela wanafanya ni kwamba wanajifunza kusema hapana. Sio kila kitu ambacho unaambiwa lazima useme ndio, hapana. Lazima wewe mwenyewe ujifunze kusema hapana. Kwa mfano ulikuwa hujapanga labda leo utatoka, mtu akikuuliza leo tutatoka, jifunze kusema hapana. Na cha umuhimu zaidi wakati unasema hapana ni kwamba ukisema ndio kwenye kitu ambacho ulikuwa hujapanga ni kwamba kuna kitu kingine ambacho unakisemea hapana. Kwa mfano, labda ulikuwa umesema labda weekend hii sitatoka, nitakuwa nyumbani, mtu akakwambia twende tutoke, baada ya kutoka labda ulikuwa hujapanga kutumia 50,000 au 100,000 ukaitumia. Lakini hapo hapo labda ulikuwa na deni lako ambalo lilikuwa linatakiwa kulipwa. Hiyo hela ambayo labda ingetumika kwenye kulipa deni umeenda kuitumia ambayo ulikuwa hujapanga. Kwa hiyo mara nyingi sana lazima tujue kwamba unavyosema ndio kwenye kitu ambacho ulikuwa hujakipanga, unasema hapana kwa ajili ya kitu kingine. Labda unapenda kusafiri, kwa sababu ulisema ndio kutoka, hela yako ile ambayo ungeitumia kwenye kusafiri haujaiweka kwenye kusafiri. Kwa hiyo lazima tujue ni vitu gani ambavyo ni muhimu kwetu, ni vitu gani ambavyo vina umuhimu katika maisha yetu, na hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tutumie hela yetu, nguvu zetu, muda wetu kwa ajili ya vile vitu. Kama kitu ambacho sio cha umuhimu sana kwako, usitumie hela yako kwa ajili ya hicho kitu. Na kwenye hii elimu ya uwekezaji, kwenye hii elimu ya fedha, hivyo ndio vitu ambavyo lazima tu tunafikiria. Sio kwamba tunasema usitumie hela yako, hapana. Lazima kwenye maisha yako uwaze na ujifunze kwamba ni vitu gani ambavyo ni vya umuhimu sana kwangu, na unavipanga kwamba mimi labda napenda kusafiri, napenda labda kutoka, napenda kwenda, napenda labda massage, napenda kutengeneza kucha zangu. Unakuwa umeshavipanga ni vitu gani ambavyo hauvipendi, unakuwa umeshavipanga. Kwa hiyo kwenye elimu ya uwekezaji tunasema kwamba hivi vitu ambavyo sio vya umuhimu kwako usitumie hela yako. Hivi vitu ambavyo ni vya umuhimu kwako lazima uwaze, aya, mimi nina hela kiasi gani, nifanye nini ili hivi vitu ambavyo mimi mwenyewe ninavipenda niweze nikavifaidi, nikatumia hela yangu kwa ajili ya hivi vitu. Nifanye nini ili nipate hela zaidi ili niweze nikatumia kwenye vile vitu ambavyo ninavipenda.
Kitu kingine ambacho watu wenye hela huwa wanafanya ni kwamba sio lazima kununua vitu ambavyo ni vya brand. Na hapa lazima pia tuweze kutofautisha. Kuna vitu ambavyo ndio ukinunua kitu ambacho ni cha brand ndio kinadumu zaidi, na hapa tunashauriwa zaidi kama unaweza ununue. Lakini kuna vitu vingine ambavyo sio vya muhimu sana. Kuna vitu ambavyo whether ukiwa na hivi cha brand ama sio cha brand, hamna tofauti. Kwa hiyo lazima uweze pia kutofautisha. Na kadri tunavyozidi kukua tunaanza kujua kwamba kuna hivi vitu lazima ninunue kitu original kwa sababu kitakaa. Hautaki kujikuta kwenye ile sehemu ambayo unanunua kitu baada ya wiki moja unanunua kingine, baada ya mwezi unanunua kingine kwa sababu kilikuwa ni fake. Hapana. Lakini pia lazima ujifunze kwamba sio kila kitu ambacho kimeandikwa brand hii kitakupa ile furaha ambayo kitu cha kawaida tu kingeweza kukupata. Hata kwenye vitu vya kawaida labda tunavyokuwa tunafanya shopping labda kwa ajili ya vitu vya nyumba au nini, lazima tuweze kujua kwamba kuna hivi vitu ambavyo tukinunua vya bei ghali ni vizuri zaidi, lakini kuna vitu vingine ambavyo sio umuhimu kwamba tununue kile cha bei ghali sana. Hata hichi kitu cha kawaida kitaweza kunifanyia kile kile ambacho nataka kifanye. Kwa hiyo lazima pia tuweze kujua ni vitu gani ambavyo tutumie hela zetu zaidi, lakini vitu ambavyo sio vya umuhimu sana. Kitu kingine ambacho watu wenye hela huwa wanafanya ni kwamba wanaongeza elimu yao ya fedha na ya uwekezaji. Watu wengi sana na hela lazima wanakuwa wanajifunza, je, nifanye nini? Nifanye nini ili hii hela yangu iweze ikakua? Kwa tunavyozaliwa tunakuwa hatujui vitu kuhusu fedha, kuwekeza hapa tunakuwa hatuvijui, lakini tunavyozidi kuishi lazima na sisi tuweze tukaweka ile effort kwamba hichi ni kitu ambacho ni cha muhimu kwangu, nifanye nini ili niweze nikajifunza zaidi. Kwa mfano kuna aina nyingi sana ya kuwekeza. Kuna uwekezaji labda wa unaweza ukawekeza kwenye hisa, unaweza kuwekeza kwenye dhamana za serikali, unaweza kuwekeza kwenye viwanja, kwenye nyumba. Kuna aina nyingi sana za uwekezaji, lakini lazima sisi wenyewe tuweke juhudi ya kujifunza. Na mara nyingi sana tunashauriwa kwamba kama ukielewi kitu usiweke hela yako nyingi sana, kwa sababu kwenye uwekezaji sio kwamba kwa sababu ulimsikia mtu anasema oh, mimi niliwekeza kwenye hivi vitunguu, nenda nikalima, nilikuwa na milioni 1 nikapata milioni 3, ndio unaweza ukaweka hela yako hapa. Na lazima wewe mwenyewe pia uweze ukajifunza, je, hichi ni kitu ambacho ninakisikia, na uwe na juhudi yako ya kuweza kujifunza. Kama ni kuhusu elimu ya uwekezaji, kuna vitabu vingi sana ambavyo vipo, kuna hata YouTube unaweza ukajifunza kuhusu uwekezaji, kama ni hisa au kuna nini. Lazima wewe mwenyewe uweze ukawa proactive kwamba ukawa na hiyo jitihada kwamba uweze ukajifunza kuwekeza ili hata ile hela ambayo unayo hata kama sio nyingi iweze ikaendelea kukua. Kitu kingine ambacho watu wenye hela wanafanya ni kwamba wanaishi chini ya kipato chao. Huwa tunaambiwa kwamba kwa sababu tu unaweza kukinunua sio kwamba inamaanisha ukinunua, kwamba just because you can buy it does not mean you should buy it. Je, hichi ni kitu ni cha umuhimu sana kwako? Je, unaweza ukakinunua mara hiyo? Ndio, unaweza ukakinunua, lakini je, ungeambiwa ununue viwili au vitatu ungeweza kununua? Kwa hiyo lazima uweze ukajifunza kuishi chini ya kipato chako. Na umuhimu wa kuishi chini ya kipato chako ni kwamba malengo yako yataweza kutimia. Sio kwamba kila kitu ambacho tunaona sasa hivi kwenye dunia ya utandawazi, unaona kwenye Instagram, unaona TikTok, lazima na wewe unacho. Hapana, lazima wewe mwenyewe ujue, je, malengo yangu ni yapi? Nifanye nini ili niweze nikayafikia hayo malengo yako? Lazima tuweze tukajua kipato changu ni kwanza ni kipi? Huwa na hela kiasi gani, labda kila mwezi ninapokea hela kiasi gani, na nifanye nini ili niweze nikapunguza matumizi yako. Ukijikuta kwenye ile sehemu ambayo kila siku unakuwa unatumia zaidi ya ambacho unapata, labda itakufanya labda uwe na madeni ambayo ulikuwa haujapanga kwa nayo, au unaishi tu kwenye maisha ambayo haustahili kuyaishi. Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi chini ya kipato chetu. Kitu kingine ambacho watu wenye hela huwa wanafanya ni kwamba wana mapato ya aina nyingi. Kama tunavyoambiwa kwenye uwekezaji kwamba usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja, hivyo hivyo pia usitegemee tu kipato kutoka kwenye sehemu moja. Lazima pia uweze ukawaza, je, nifanye nini ili niwe na kipato cha zaidi ya kipato kimoja. Kwa labda kwa mfano wewe mwenyewe labda unapokea mshahara, lazima uanze kuwaza kwamba okay, napokea mshahara labda kila mwezi napokea kiasi fulani, je, nifanye nini ili niwe na mapato mengine? Labda unaweza ukatumia ile hela labda ukawekeza sehemu fulani, labda ukawekeza kwenye hisa au ukawekeza kwenye dhamana za serikali. Kila miezi 6, kila mwaka unakuwa unapata faida. Uwekezaji wako unavyokuwa, unaweza ukawaza kwamba okay, nataka na basi niwekeze labda kwenye nyumba ama kwenye apartment.
Kwa hiyo mara nyingi sana lazima uwaze, je, nifanye nini niwe na kipato zaidi ya kimoja. Kwa hiyo hauwezi kutegemea tu kipato kimoja. Kitu kikitokea ghafla, umeambiwa kazini leo kazi imeisha, unakuwa huna sehemu ya kwenda. Kwa hiyo lazima tuwaze, je, nifanye nini ili niwe na kipato zaidi ya kimoja. Kitu kingine ambacho watu wenye hela wanafanya ni kwamba huwa hawaishi maisha ya watu wengine, wanaishi maisha yao. Na kwenye hii dunia ya utandawazi hii inazidi kuwa vigumu sana, especially kwa vijana kufanya, lakini lazima uweze ukajua haya maisha yangu nataka niyaishije, ni vitu gani ambavyo vinanipa mimi furaha, ni vitu gani ambavyo mimi nataka nitumie hela yangu, na vitu ambavyo sio ama havialign kwenye vile vitu ambavyo vinakupa furaha, lazima ujifunze kusema hapana. Kwa hiyo uweze tu ukaishi maisha yako. Labda unajua kabisa mimi napenda kusafiri, kama unapenda kusafiri lakini mimi labda sipendi kunywa. Kwa hiyo unajifunza tu kwamba hapana, kama sipendi kunywa basi sinywi, hao ambao napenda kunywa waache, hao ndo wanavyopenda maisha yao. Kwa hiyo watu wenye hela mara nyingi sana hawaishi maisha ya watu wengine, wanaishi maisha yao. Yaani unakutaka kabisa wanajua kwamba hichi ndio kitu ambacho ninafanya, labda sipendi kutoka kila siku, sipendi masherehe masherehe. Unakuta mara nyingi sana hawafanyi kwa sababu tu kila au umati mzima unafanya na wao wanafanya. Hapana, wao wanakuwa tu na maisha yao fulani ambao wanaelewa wao wenyewe, hawaishi maisha ya watu wengine, wanaishi maisha yao. Kitu kingine ambacho watu wenye hela wao wanafanya ni kwamba wanajilipa kwanza. Wanapopokea hela yao wanajilipa kwanza, na kwenye kujilipa kwanza ni kwamba tunasema tunawekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo unapopokea hela yako ni muhimu zaidi unapopokea hela yako ni muhimu zaidi kujilipa kwanza. Labda unakuwa na malengo yako kwamba 10% ni ya uwekezaji. Unapopokea tu hela yako 10% ya uwekezaji tayari unaipeleka. Hivyo vitu vingine ndio vinakuja hapo. Na hii tunasema unajilipa kwanza, kwa sababu kama haujilipi kwanza utashangaa tu unalipa watu wengine. Kodi unalipa, sijui nini unalipa, vitu vingine vyote unakuwa unavilipa. Lakini wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako ya baadaye unakuwa haupi umuhimu ama hau prioritize. Watu wenye hela mara nyingi sana wanakuwa wanajilipa kwanza. Wanajua kabisa malengo yangu ni 1, 2, 3. Nataka niwekeze kwenye hichi, nataka nifanye hivi, nataka nisome kozi hii, nataka nijiongezee elimu. Watu wengi sana wenye hela wanakuwa wanawekeza kwanza, kwamba wanawekeza kwanza, wanajilipa kwanza, ndio vitu vingine vinakuja vinafuata. Na mara nyingi sana ukisema kwamba labda nitaacha uwekezaji, nitawekeza baadaye, ghafla unashangaa ile hela ambayo ulitegemea haipo tena. Kwa hiyo utasema kwamba ghafla unashangaa huyu mtu amekuja na tatizo hili, mchango huu umekuja, sijui nini kimekuja, vitu vingine vyote vinakuwa vinachukua umuhimu kabla ya ile kuwekeza. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwekeza kwanza, kujilipa kwanza, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo malengo yetu ya hapo mbeleni tutaweza tukayatimiza. Haya ndio mawazo yangu, hivyo ndio vitu ambavyo nadhani watu wenye hela huwa wanafanya, na ndio vitu ambavyo vinatofautisha watu wenye hela na watu wengine wa kawaida. Kama una comment yoyote tafadhali ongeza hapa chini kwenye comment section. Kama umefurahi video na hauja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.